Nayo taarifa kutokea mkoani Dodoma ambapo mbunge wa jimbo la Dodoma mjini Anthony Mavunde ametoa tofali 50,000 kwa ajili ya ujenzi wa sekondari katika kata ya Mpunguzi kijiji cha Mkulabi mkoani Dodoma. Tukio hilo limefanyika leo tarehe 5 mwezi wa 10 mwaka 2021 katika eneo ambalo ujenzi huo wa sekondari utafanyika ili kuwapunguzia adha ya kutembea umbali mrefu wanaoipata wanafunzi kuifuata sekondari.
Ndugu zangu wa Nkulabi, leo tumekusanyika hapa kwa ajili ya jambo kubwa ambalo tulianza nalo la ujenzi wa shule ya sekondari kwa ajili ya watoto wetu wa Nkulabi ambao wanatembea zaidi ya kilomita 9 kuifuata shule ya sekondari Mpunguzi. Mtakumbuka mwaka jana tulianza harakati za ujenzi huu wa sekondari na lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunapunguzia mwendo watoto wetu. Na changamoto kubwa hasa ipo kwa watoto wa kike ambao kwa umbali ule na huko barabarani wakikutana na watu ambao wanawapa lifti kuwapeleka shule, wanahatarisha sana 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 afya zao, lakini vile vile na wanaweza kukatisha ndoto zao, kwa sababu kibinadamu kutembea kilomita 9 kwenda na kurudi, hata ungelikuwa nani, kuna siku unachoka. Kwa mtu yoyote ambaye atajitokeza kuwa msaada kwako, utamwona mtu mwenye maana kubwa sana. Kwa sisi tunapenda tuone watoto wetu wanasoma, na baada ya kuniambia wakati ule ule umbali mrefu wa kilomita 9 kufuata shule ya sekondari, mimi na ninyi tuliamua kujenga sekondari pamoja. Na niwashukuru sana kwa mchango wenu. Tumeweka mpaka hatua ambayo tumefikia pale. Sasa hivi sasa tumebakiza hatua chache ya kuweza kuyakamilisha majengo yetu. Na leo nimekuja nikiwa na afisa elimu takwimu kwa ajili ya kwanza kabisa kuja kukabidhi yale matofali ambayo mnaona hapo, zaidi ya matofali 5,000, ambayo lengo lake kubwa ni kuhakikisha kwamba kazi yetu hii inakamilika. Lakini vile vile mtaalamu wetu ule Engineer Nguzo naye amekuja, ametuonyesha sehemu ya kujenga vyoo vyetu, kwa sababu wakati tunajenga madarasa hapa lazima pia tujenge jengo la utawala na vyoo, kwa sababu utajenga madarasa afu walimu watakuwa hawana sehemu ya kukaa, itakuwa pia ni kazi bure. Kwa muda sio mrefu tena tutaanza kazi nyingine hapa. Nafikiri sasa Nguzo ameshatuambia tunakwenda kuchimbia wapi msingi wa jengo la utawala, si ndio mtendaji? Ameshaonesha. Kwa hiyo fundi naye mmemuonesha. Kwa hiyo fundi naye kashaoneshwa eneo la kwenda kuchimba kuanza jengo la utawala, wakati tunakamilisha haya madarasa matatu yaliyoko hapa, kwa sababu tunajenga madarasa hapa matatu, lakini pia yanapaswa yaende katika utaratibu wa kuangalia huku na mengine tena pia yatajengwa upande wa kule, pamoja na viwanja vile vya michezo. Lakini lengo letu ni kuanza kuyakamilisha haya mapema. Kwa sababu bado tunahitaji nguvu yenu wananchi kushirikiana kwa pamoja. Nikaona leo nije niwatie moyo, lakini nikabidhi haya matofali, lakini pia tukubaliane hatua inayofuata ya kuanza zoezi zima la ujenzi kwa kuchimba msingi, lakini vile vile na kuchimba eneo la choo kwa ajili ya shule yetu. Lakini habari njema ambayo nimekuja nayo siku ya leo, ambayo nimeshamuelekeza mheshimiwa diwani pamoja na mtendaji wakamilishe uundwaji wa kamati ya muda ya ujenzi, lakini vile vile fundi atakayejenga hapa hapatikane, ili sasa kuanzia wiki ijayo tunaingiza fedha zingine hapa shilingi milioni 40 ambazo zitafanya kazi hiyo yote ndani ya muda mfupi, wakati na sisi tunaendelea na harakati nyingine ya jengo la utawala na sehemu ya choo. Lengo letu ni kuona kazi hii inakamilika mapema iwezekanavyo, ili tuwaruhusu watoto wetu waanze kutumia majengo haya. Kwa hiyo sasa taratibu za kule kwetu zimekamilika. Ni mtendaji na mheshimiwa diwani wafanye sehemu yao na wenyewe kupata hizo kamati muhimu, tuanze kazi hii ya ujenzi, na natumai kabisa kwa mwaka huu tutapiga hatua kubwa sana, tutaongeza nguvu ya kutosha ili majengo haya yasimame. Na bahati nzuri kama mlisikiza katika hotuba Mheshimiwa Rais juzi, na ndio maana tumeongeza nguvu kubwa sana. Rais amekubali kutoa fedha Kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 15,000 nchi nzima. Sisi tulioanza hapa, manake sisi tuna faida kubwa sana, kwa sababu tunaingia kwenye utaratibu wa moja kwa moja. Nchi nzima tunahitaji madarasa 11,000 nchi nzima. Rais anatoa madarasa 15,000 na 4,000 yakiwa ni ya ziada. Kwa hiyo maana yake sisi ambao tumeanza hizi kazi itakuwa ni jambo rahisi sana kuweza kuombea fedha zingine tukamilishe sekondari yetu kwa wakati na watoto wetu waanze kuitumia. Kwa tunamshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hatua hii kubwa, na sisi tutaendelea kuunga mkono. Tunataka tuyafanye haya ili kata yetu ya Mpunguzi, eneo la Ngulabi, zile changamoto zetu za miaka mingi sana tuendelee kuzipunguza, na naamini zitamalizika ndani ya kipindi kijacho cha muda mfupi. Tuendelee kuweka nguvu kubwa.
Kaa karibu na Uhondo Online TV ili uweze kupata taarifa na habari mbalimbali. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.